Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama wewe ni moja kati ya watu ambao umefuata mitandao mbalimbali inahusiana na michezo, utakuwa ni moja ya watu ambao umeshakutana na taarifa tofauti tofauti, na hata hapa pia tumekuwa tukikuletea taarifa mara kadhaa kuhusiana na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Jina lake kamili anaitwa Mohamed Hussein. Majina ambayo yamekuwa ni maarufu ni Tshabalala pamoja na Zimbwe Junior, miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa katika kiwango bora. Ni nahodha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Umesikia pia kauli ya meneja wake, kama utakuwa umesikia utakuwa ni moja ya watu ambao unafuatilia vizuri mitandao ya kijamii. Kumekuwa pia na majadiliano ya wachambuzi kadhaa pia kwenye mitandao, na wenyewe pia wakieleza kwenye radio tofauti tofauti na platform zao, wengine ambao wameendelea kuzifuata kuhusiana na ni wapi Simba alipokwama mpaka inafikia wakati huu ambao Mohamed Hussein mkataba wake umefikia ukingoni, akisalia na siku 50 kama sio 49 kwenye mkataba wake na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ndiyo majadiliano yanaendelea, huku meneja wake pia akiibua taharuki, huku akieleza kwamba maslahi yamekuwa ni tatizo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo huenda akatimkia katika timu nyingine. Lionel Messi, mchezaji bora zaidi katika historia ya Barcelona, amebakiza miezi miwili tu kwenye mkataba wake. Ni kwamba viongozi wa Barcelona ni wazembe, hawajui thamani ya Messi. Kwa nini Tanzania ishu ya mkataba wa Tshabalala na Simba lawama anabebeshwa CEO Babra? Kwamba Babra anapenda show off zipi? Ni lini Babra aliwahi kuja mbele ya kamera za waandishi wa habari akieleza kuhusu saa yake ya mkononi au lipstiki anayopaka kwenye mdomo wake? Kila Babra anapokuja mbele ya kamera kuzungumza kuhusu Simba tu, it is either anamtambulisha kocha mpya au mdhamini au wa club, na ni nani mwingine tulitaka aifanye kazi hiyo? Simba amefanya press nyingi sana, na Simba wamefanya press kibao tu zaidi kuliko klabu yoyote. Huenda ikawa kwenye japo nilitegemea aliyefanya tafiti atoe na idadi rasmi ya hizo press. Kiweledi nilitegemea ishu ya kujiuliza iwe faida au hasara na hizo press zimekuwa na athari gani kwa taasisi. Simba ni klabu ya wanachama. Lipi baya kutumia press kutoa taarifa muhimu kwa klabu kwa mashabiki wao? Tumepima ni kiasi gani hizi press zimesaidia Simba kwenye kujenga hamasa na kuvutia mashabiki kwenda viwanjani katika mechi zao za kimataifa. Kama Mamelodi Sundowns hawafanyi haimaanishi ni nani ni na Simba wasifanye, hata kama zina manufaa kwa taasisi yao. Kama mkataba wa Messi na Barcelona umebakiza miezi miwili, vipi kuhusu Tshabalala uwe kisu kwenye shingo ya Babra Gonzalez? Hakuna klabu inayopenda kumpoteza mchezaji wake bora kikosini, naamini iko hivyo pia kwa Simba na Tshabalala, lakini mkataba unabakia kuwa makubaliano ya pande mbili. Klabu huwa ina seti target zake na mchezaji huwa naye ana dimandi zake. Kama Tshabalala hajaielewa ofa aliyopewa na Simba, tunataka viongozi wamshikie bastola ili asaini. Mkataba ni maridhiano, na kwa mujibu wa viongozi wa Simba waendelea kulifanya hilo kwa Tshabalala. Kusaini au kutokusaini anabaki kuwa uamuzi wa mchezaji na Babra. Babra asibebeshwe lawama kwenye hili. Ni binadamu na anaweza kuwa na udhaifu wake kibinadamu kama mimi na wewe. Tumkosoe kwa kujenga na sio kwa kumshambulia kwa hoja mfu na hafifu kabisa. Ndugu zangu, tukitumia nguvu kubwa kutaka kumharibu Babra haitaishia kwa Babra peke yake, bali tutaharibu pia future ya dada mama zetu na wanaotamani kushiriki kwenye michezo ya soka kama ambavyo wengi wao wameweza kufanya na kufanikiwa pia kwa mara kadhaa katika maeneo tofauti tofauti ambayo walijaribu kuweza kufanya. Kikubwa ni support tu kuendelea kuoneshwa, lakini pia kikubwa zaidi ni kuendelea kutengeneza uigo huo. Babra ametoa majawabu ambayo mwisho wa siku yalikuwa hayastahili kuweza kutolewa, akieleza namnukuu, kuchukua muda mwingi kwa sasa kuzungumzia mikataba ya wachezaji sidhani kama ni kipaumbele chetu kiutendaji. Kama timu, kama club tumejifunga mkanda kwa sasa kuhakikisha timu yetu inafanya vyema ligi kuu kwa kunyakua ubingwa wa FA na klabu bingwa Afrika. Kila kitu ni muhimu, lakini kwa sasa walaji wetu wa habari ni lazima watambue tuna focus kwenye hizo priorities tatu. Ni kwamba mambo mengine si muhimu, si kwamba mambo mengine si muhimu. Klabu yetu ni kubwa na ina namna mbalimbali za kufanya kazi kulinda maslahi ya timu na klabu. Hivyo wana Simba na wadau wanaitakia mema Simba wafahamu hilo kwa upana wake. Nadhani ni moja kati ya mazungumzo na kauli ambayo imeeleweka Moja kwa moja akizungumza Babra Gonzalez kuhusiana na namna na jinsi ambavyo amekuwa tactic katika mitandao mbalimbali ya kijamii na mengine mbalimbali ambayo amekuwa akiendelea. Mimi naitwa Kevin Novati aka Maestro. Unaweza kuungana nami tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai wa taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania, nje ya Tanzania. Hakikisha pia kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ni kuambia shukrani sana, endelea kuwa nasi. Taarifa mbalimbali hizi utaendelea kuzipokea popote pale ambako wewe upo.